Huyu mwanamke kwa nini amekaa kwenye akili yangu? Yaani nafikia sehemu nakosa hata usingizi. Sasa hizi usiku sijui nimpigie. Kwa saa ngapi sasa hivi? Saa 6 usiku. Mimi nampigia. Pokea basi. Hello?
Vipi?
Mambo vipi Shem Darling?
Ndo usiku huu.
Najua kwamba ni usiku ila nimekumisi.
Tuchati.
Mimi sitaki tuchati. Ah, bwana. Ah, sawa basi tuchati kidogo.
Sawa.
Shemeji.
Mdogo wangu, kuna mabadiliko nimeyaona makubwa sana kwa mke wangu sasa hivi anatokea. Mke wangu amekuwa mtu wa bize sana na simu. Yaani kiasi kwamba simu ikipigwa, yeye lazima atoke nje kwenda kupokea simu. Hata anapokuwa anatumiwa message hawezi kusoma mbele yangu. Lazima atoke akasome message nje. Alafu amekuwa ni mtu msiri sana kwenye mambo yake. Kiasi kwamba hata nashindwa kumuelewa vitu ambavyo hakuwa navyo mwanzo. Sasa sijui wewe unanishaurije, kwa sababu unafikiria mpaka nashindwa namna ya kuamua.
Kado, hayo ni mambo ya kawaida sana kwa wanawake. Mkeo si anatumia simu janja. Kama inavyojulikana, simu janja ina mambo mengi ambayo anaweza kumfanya mwanamke kuwa busy muda wote mtandaoni. Na si kwamba anapokuwa busy kwamba labda unahisi anakucheat au ana mahusiano na mtu, hapana. Alafu hata kwenda kuongea na simu nje ni heshima tu ambayo anakuonyesha, kwa sababu hawezi akaongea na shoga yake, wewe uko hapo unasikiliza. Mwanamke ana mambo mengi, ana mikopo, ana vikoba. Kwa hiyo zile lawama anazokuwa anazipata kule sio lazima uzisikie. Kwa hiyo anatumia heshima kama kukuheshimu. Ndio maana kuna vitu vingine anavifanya hataki uvisikie, anaongelea zake nje.
Lakini mdogo wangu, mke wangu hakuwa hivyo mwanzo. Na kama marafiki kama unavyosema, si kana kwamba ashindwe kuongea na mimi, amini ashindwe kuongea na simu mbele yangu mpaka atoke nje. Lakini pia hata usiri ambao alikuwa nao, kuna mabadiliko ya ajabu ajabu ambayo nayaona, vitu ambavyo sikuvizoea kwake. Kuna wakati fulani nahisi kuna mtu yupo nyuma yake anamzuzua.
Alafu mimi siamini kwamba Shem anaweza kuwa na mtu kwa jinsi ninavyomjua. Alafu chingine, punguza sana ubize. Kado upo bize sana kiasi kwamba mpaka upendo kwa mkeo unapungua. Sasa unadhani kama wewe haumhangaiki sana, labda hui karibu naye, unadhani anakuwa karibu na nini kama sio simu? Simu ina mambo mengi, simu ina marafiki. Kwa hiyo yani jitahidi kuwa karibu sana na mkeo ili mradi ufanikishe kupata ile furaha ambayo unahisi zamani ulikuwa nayo. Kaa chini, mchunguze, alafu tafakari ni wapi unapokosea.
Unajua mke wangu nampenda sana, na ndio maana natumia nguvu nyingi kwa akili yangu yote na kila namna, ili mradi tu kuhakikisha mke wangu anakidhi mahitaji yake yote ya msingi, kuhakikisha anakuwa sawa. Lakini kwa mabadiliko haya ambayo nayaona yananitia shaka kidogo. Na kama ikija kutokea nikajua kwamba yule mtu anayemzuzua nikafahamu ama nikamjua, kwa kweli kitu ambacho nitakuja kumfanya sijui niseme vipi, lakini huenda hata dunia itanishangaa.
Kado, usiipe nafasi ya hasira kuliko akili. Hayo maamuzi unayotaka kuyachukua ni maamuzi ya hasira. Hello?
Baby. Uko wapi? Nimekuja hapa sijakukuta. Fanya haraka basi.
Nakuja sasa hivi.
Sawa.
Nakuja.
Mbona ghafla hivi?
Mwanangu mmoja kaniambia niende ground hapo kuna mechi nitakucheki. Kwa hiyo nitakucheki, unajua.
Sio kawaida yako mara nyingi tu.
Nakuja.
Baby.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh. Niambie.
Safi. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu tunazungumza kuhusu maisha.
Baby, ulikuwa na mwanamke wako.
Unanisingizia sana. Bado sijaweza kuona mwanamke mwingine zaidi yako. Sawa Shem.
Bwana, sio shem, mi shem darling kwa sasa.
Shem darling.
Ah, nimekuja hapa nilikuwa na shida kuongea na wewe.
Kama ulikuwa unatembea kwenye akili yangu. Kwa sababu nilikuwa nawaza nitapata wapi muda wa kuzungumza na wewe. Ila mandhari umekuja. Hamna shida, tukaongea ndani.
Sawa baby.
Shem darling. Tandua. Shem darling. Haya sana. Rafiki yako hili ndio jina analotumia Instagram. Anavaa.
Kama kawaida yako.
Akaunti yako ya Instagram iko wapi?
Hii hapa.
Nionyeshe picha zako. Mumeo mwenyewe ndevu nyingi. Kama Instagram.
Ah, achana na bwana Shem darling.
Sio. Niambie.
Poa.
Tukatembea wapi?
Sawa.
Na kumwambia kitu. Wewe ni enjoy sana.
Shem darling bwana, sawa.
Kweli.
Mke wangu, kwa nini umeamua kunitendea kitendo kama hiki? Ni kitu gani ambacho umekosa kwenye maisha yangu? Sito. Kwa nini umeamua kuniumiza moyo wangu kiasi hiki? Ni kosa gani kubwa hasa nililofanya katika maisha yako? Sito, kuna kitu ambacho sikuja kufanyia kwenye maisha yako. Sijakupa uhuru. Nimewahi kukupiga katika maisha yako. Kwa nini unaenda kuniumiza kiasi hiki mke wangu? Tumeishi takriban miaka 3 kwenye ndoa. Kile ulichokitaka kwenye maisha yako mimi nilikupatia. Kama kuna jambo ambalo nilikukosa, kwa nini hujaniambia? Wewe kuja kutembea na mdogo wangu Tozo. Nilifanya kila kitu kwa ajili yako mdogo wangu. Tozo, nilikutafutia kazi. Hiki chumba nikakupangia mimi. Na hata hili godoro mimi nimekununulia Tozo. Ili mradi tuanze maisha mdogo wangu. Kwa kule niambia wewe unataka kuoa. Wewe unataka kumuoa mke wangu? Eh? Tozo, wewe huna makosa kwangu. Mwenye makosa ni mimi. Moyo wangu wa huruma na upole nionyesha kwenu, haswa kwako Tozo. Tozo, kunilipa hivi mimi? Ina maana ukujua kama huyu mimi ni mke wangu, kipenzi changu, ndoto yangu, kila kitu changu huyu. Siti. Ukitoka hapa, ukija nyumbani, njoo kuchukua karatasi inayothibitisha mwisho wa ndoa yetu mimi na wewe.
Shemeji, asante na pia nashukuru